Sana mtu wangu wa nguvu. Sasa kama kawaida, ukisikia kengele ya umbea hakikisha unakuja darasani unanisikiliza kwa makini. Yani ninavyokuambia mapenzi shata shata, yani ukisikia mahaba ndindindi kwa sasa, yani unaambiwa moto moto kati ya Diamond Simba na Masimba Dangote na presenter Aaliyah ambaye ni mke wa pili halali kabisa, hubalalo moyo wa Nasibu, dada yetu Aaliyah ambaye kwa sasa penzi paja tia neno usutwe. Yani Diamond kwa sasa akitoka kwa mke mkubwa, lakini anamalizia kwa bi mdogo ambaye ndo It's Aaliyah. Yani kama ni wiki mbili kwa Zuchu, wiki mbili kwa bidada Aaliyah. Mapenzi hayo, yani kama chungwa linakatwa katikati, basi nusu kwa Zuchu, nusu kwa Aaliyah. Sasa unaambiwa mwamba pia hajaishia hapa, ndoto zake, malengo yake ni kumiliki wake wanne. Aise, kashatimiza wawili na huyu wa pili ilikuwa ni kwenye mwezi wa Ramadhani ambapo ilikuwa kimya kimya kama kawaida yake. Alimuoa Zuchu kimya kimya, hakuna ambaye alifahamu. Mwisho wa siku baada ya tukio kuweza kutokea, hapo ndo watu wakaja kujua kwamba Diamond amemuoa Zuchu kimya kimya. The same kafanya kwa Aaliyah, pia akamuoa kimya kimya kama kawaida, lakini mapenzi moto moto, yani zimevuja, kamera zimewanasa. Kwa hiyo kwa wale ambao kidogo walikuwa nasema kwamba Diamond kwa sasa labda hawezi akaongeza mke mwingine, ameridhika na ametosheka na Zuchu, jamani, Diamond ni Diamond. Nafikiri tunajua, tunafahamu historia na watu ambao Diamond alidate nao miaka ya nyuma. Ukiniambia kwamba eti atalizika na Zuchu peke yake, huo ni uongo. Sema heshima aliyopewa Zuchu ya kuwa mke mkubwa, mke halali kabisa ambaye kafungua pia ndoa ya Diamond, nafikiri yeye ndo anastahili na tunamheshimu na tunampenda the same. Lakini pia kwa sasa ni kwamba mke wa pili pia aheshimiwe na apendwe kama ambavyo Zuchu tunampenda. Kwa hiyo sasa mashabiki, hakuna haja ya kuweka wadui, hakuna haja pia ya kutengeneza uchochezi, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao kwa sasa wanatengeneza uchochezi kati ya Zuchu na Aaliyah, kwa sababu tayari kwa sasa hawa ni wake wenza. Sasa tukitengeneza pia uchochezi ama ubaya, nafikiri tutakuwa hatujengi chochote kwenye familia ya Nasibu. Lakini kwa sasa moja kwa moja mashabiki inabidi waonyeshe upendo kwa Zuchu na waonyeshe upendo pia kwa Aaliyah, ambaye wote kwa sasa hawa ni wake halali kabisa wa kaka yetu Nasibu. Ila sijajua kwa mke wa tatu na mke wa nne, je, atakuwa ni nani? Lakini za ndani kabisa unaambiwa dada yetu Rita Robert ambaye ni mchepuko wa Diamond ni kama anajipendekeza na anajirudi kutaka na yeye pia aolewe kama mke wa tatu wa Diamond Platnumz. Hapo ndo tunasikilizia, je, itakuwaje? Diamond atafanya uamuzi mgumu kama huo ama pia anaweza akakaza kama kawaida? Lakini kwa sasa Zuchu na Aaliyah wake wenza wake ambao inabidi kwa sasa tuwape support, tuwapende na tuheshimu kama kawaida. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment wewe hapo.